Mpenzi mtazamaji, kama ndio kwanza nafungua channel yako ya Tifu TV, tafadhali subscribe ili uwe wa mwanzo kupata video zetu mbalimbali za ndani na nje ya nchi. Share video hii bila ya kusahau kudondosha comment yako, kwani ni muhimu sana.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Makamu wa kwanza wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Alhaj Othman Masoud Othman amejumuika pamoja na viongozi, mashehe, wananchi na waumini mbalimbali wa Kiislamu katika maziko ya marehemu Bwana Sadra Hassan Juma huko Wete Mtemani na Kangagani, mkoa Kaskazini Pemba. Marehemu Bwana Sadra ambaye ni mstaafu wa Shirika la Biashara la Taifa ZSTC na pia baba wa mmoja wa wasaidizi wa Mheshimiwa Othman alifariki dunia mapema jana Agosti ya tarehe 12 huko katika hospitali ya Mzena jijini Dar es Salaam alipokuwa akipatiwa matibabu. Marehemu amesaliwa katika msikiti wa Ijumaa wa Mwitani Wete katika sala ambayo imeongozwa na mjumbe wa Baraza la Ulama la Zanzibar Sheikh Jamal Muhammad Abedi kabla ya kupelekwa kijijini kwao Kangagani, pia mkoa wa Kaskazini Pemba, kwa ajili ya hatua za mwisho za maziko. Viongozi mbalimbali wa serikali, siasa, dini na jamii wamehudhuria maziko hayo wakiongozwa na mkuu wa wilaya ya Wete Mheshimiwa Dr. Hamadi Omar Bakari na mwenyekiti wa ACT Wazalendo mkoa wa Kichama Wete Ndugu Juma Hamisi Ali. Awali kabla maziko hayo, Mheshimiwa Othman amefika na kutoa mkono wa pole kwa ndugu na jamaa huko nyumbani kwa marehemu Kifumbikai, wilaya ya Wete, ambapo pia amewatakia wanafamilia nyoyo za subra hasa katika kipindi hiki cha msiba, huku akiwanasihi waendelee kuishi na umoja na mashirikiano kama wakati ule ambao mzee wao alikuwepo hai. Katika tanzia hiyo, Mheshimiwa Othman ameambatana na mke wake Mama Zainab Kombo Shaib. Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu pahala pema peponi. Amin. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Tifu TV inakupatia video mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi. Tafadhali endelea kutufuatilia kupitia channel yetu ya Tifu TV, YouTube, Facebook, Twitter na Instagram. Bila kusahau kudondosha comment yako, kwani ni muhimu sana. Tifu TV tupo kijamii zaidi.